Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, mpenzi wetu, muongozi wetu, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kutoa pia shukurani kwa watu wa Shinyanga kwa jumla na watu wa msikiti wa almarhum Sheikh Shaaban Simba, Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema pamoja na wazee wetu kwenye wema insha Allahu Taala. Kadhalika ni kutoa shukurani kwenu nyinyi mulokuja hapa ili tuweze kupeana machache katika mingi yalofungamana na dini yetu, asa huenda tukatanabahishana, tukakumbushana na tukaelimishana insha Allahu Taala. Kadhalika ni kutoa shukrani kwa wale ambao kwamba iliyokuwa ndio sababu ya sisi kuja kuhudhuria Shinyanga, ambao kesho insha Allahu Taala kutakuwa na shughuli kwa Sheikh Abubakar. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na familia yake na kila wasaidizi wake wote, na amtakabalie haya yafanyayo. Kwa kuwa tumekusanyika na tumekutana kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, haitopendeza tukae tusimuombe lolote. Hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu wa kawaida aliyokuwa tajiri, uende kwake usimwambie nisaidie kitu fulani. Naona huyu labda hanijui mimi ni nani, huyu akusikia kwamba mimi sijui ndo natoa kitu fulani, nasaidia kitu fulani. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Sote ni twamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twahitaji uongozi wake, twahitaji rahma zake, twahitaji msamaha wake, twahitaji taufiki yake, twahitaji kila mazuri tuyapate kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu kila la kheri atuweke karibu nalo, na kila la shari atuweke mbali nalo. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu na amali kama hiyo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na amali kama hiyo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kabla sijaingia katika mada niloikusudia, mada yangu haitokuwa ndefu, na sababu ya kutoifanya ndefu, ningependa na ningewaomba, nitatoa nafasi, si maana ya kuwa ni hodari, si maana ya kuwa ni mjuzi sana, la, lakini haikosekani kuna huyu ana suala katika hili, kuna huyu ana mushkili katika hili. Tutatoa nafasi ya kuuliza mada huru. Kile unaona mimi kinanitatiza katika akili yangu, bismillah, tumeweza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hatukuweza, walimu zetu wako tutawauliza, tuje tuwape jibu insha Allah taala. Kwa hiyo nikimaliza hii mada nitatoa nafasi, naomba usiogope kuuliza, wala hakuna suala baya, hakuna suala baya. Lile unaloona wewe katika fikra yako, mimi hili silijui, uliza. Ima uliza kuwa wewe hulijui, au uliza kuwa wajua kuna wenzako hili suala hawalijui. Jibrili alimjia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, mal Islam? Kwani Jibrili hajui Uislamu? Mitume wote wamepewa wahi na walikiletewa wahi na Jibril. Mal iman, mal ihsan. Lakini angalia faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, atadruna manisail, mwamjua yule alikuwa akiuliza? Akamwambia la. Akamwambia innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum, kaja kuwafundisha dini kwa mpangilio wa masala. Sasa hapa yaonesha Jibrili kashatufungulia njia, hata kama jambo wewe walijua, lakini una fikra au mawazo kuwa kuna wenzangu jambo kama hili hawalijui, wache niulize kwa faida ya wenzangu. Kwa hiyo ningeomba msiwe mabakhili wa kuuliza insha Allah taala. Mada yangu nitakao kuizungumzia leo ni mada muhimu sana sana sana. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Lengo, madhumuni, makusudiwa litaarafu. Lakini ukijijua wewe uishi kwa kuwa umejijua mimi ni nani, inna akramakum indallahi atqakum. Usije ukajibagua, usije ukajigamba kwa kujijua, usije ukatamba, usije ukadharau wenzako. Elewa, yule anayekuwa ni mbora kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayemuogopa, na haiwezekani ukamwogopa Mwenyezi Mungu ukajiona wewe ni mbora. Kila ukimwogopa Mwenyezi Mungu wajiona wewe ndio bado hujafikia. Kwa mtazamo wa hii aya kwamba Mwenyezi Mungu atuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumbeni nyinyi ima ni mke au ni mume. Kiumbe chochote kinachoumbwa lazima kiwe ima ni cha kike au ni cha kiume. Na tusikubali fikra zinazotiwa hivi sasa ya kuwa kuna wanaume lakini wana homoni za kike. Kwa hiyo ye muhimu madamu wewe ni mwanamume lakini wajisikia kuwa mwanamke mwanamke kuwa Mungu hangekuumba mwanamume kisha wewe mwenyewe ujichagulie mimi najisikia kuwa mwanamke. La, hizi ni fikra za kiibilisi, hizi ni fikra za kishetani kuja kukwambia wewe mwanamume yataka uishi kikike kike na wewe mwanamke uishi kiume kiume. La, mwanamke amewekwa ni mwanamke kama alivyotuelezea katika aya nyingine katika Suratul Imran, walaysa dhakaru kal untha, mwanamume hawi kama mwanamke na mwanamke hawi kama mwanamume. Mwenyezi Mungu ataka tujue kwamba sisi tuko watu aina mbili, mke na mume. Lakini huku kuwa aina mbili, kuna mambo tunatakiwa kuweza kujua. Mimi kwanza nitaweza kujua kuishi namna gani na huyo mwanamume mwenzangu kama mwanamume, alafu natakiwa nijue nitaweza kuishi namna gani na huyu mwanamke niishi naye kama mwanamke.
Mafungamano ya mwanadamu. Mwanadamu ana mafungamano aina tatu. Katika maisha yako wewe kuna mafungamano aina ngapi? Tuzishike hizi mafungamano. Tunajua maana ya mafungamano? Yaani wewe wafungamana na vitu katika nyanja tatu. Kitu cha kwanza, fungamano lako wewe na Mola wako. Fungamano lako wewe na Mola wako. Leo twakubaliana kwamba mtu anajikubali kwamba yeye akiwa kwa babake yeye anajiita nani? Wewe kwa babako utajiita nani? Mtoto. Na wewe kwa mtoto wako baba. Kwa hiyo fungamano lako wewe kwa huyu ni kama baba. Fungamano lako wewe kwa huyu babako wewe kama nani? Kama nani? Kwa mkeo fungamano lako wewe kwake yeye kama nani? Mume. Sasa haya ndio yanaitwa mafungamano. Sasa fungamano la kwanza, fungamano lako wewe na nani? Mola wetu. Kila mmoja kuna fungamano baina yako wewe na baina ya Mola wako. Fungamano kama hili twaweza kulijenga kwa misingi gani? Maana hili fungamano lahitajiwa kufanyiwa kazi itakiwavyo. Sasa tulifanyie kazi kwa mpangilio gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katufafanulia njia, akatwambia ittaqillaha haithuma kunta. Fungamano lako wewe na Mola wako ni umuogope kwa sehemu yoyote utakaokuwepo, kwa nyanja yoyote utakapokuwa wewe, kwa wadhifa wowote, kwa nafasi yoyote utakaokuwa, muogope Mola wako katika nafasi kama ile alokuweka wewe. Kama wewe nielezea mimi wewe ni nani, nitakwambia wewe watakiwa uishi aina gani. Wewe kama baba, fungamano lako wewe kwa Mola wako kama baba ni ujue namna ya kutekeleza haki ya watoto wako. Vipi utawasimamia watoto wako kwa haki ya Mungu aloiweka juu yako wewe kama mzazi. Wewe kama ndugu, fungamano lako wewe kwa Mola wako ni namna gani utaogopa uchunge hugu alokuchagulia wewe Mola wako uuthamini kwa kuelewa na kwa kukubali kwamba hakuna alochagua ndugu. Wenyewe wanatuambia huwezi kumtia ila mtu kwa kabila, kwa sababu hakuna aliyochagulia mimi nitaka nizaliwe kabila fulani wala kabila fulani wala kabila fulani. Huwezi kumtia ila mtu kwa urefu au ufupi au wembamba au unene. Hakuna aliyochagulia mimi nataka kuwa mwembamba au nataka kuwa mrefu au nataka kuwa mnene au nataka kuwa mfupi. Hakuna aliyojichagulia. Huwezi kumtia ila mtu kwa rangi. Ah, unaye mweupe sana, unaye mwekundu sana, unaye mweusi sana. Hakuna aliyojichagulia rangi. Yote haya chaguo lilitoka kwa nani? Allah jalla jalal. Lakini waweza kumtia ila mtu kwa tabia, sababu tabia ni chaguo lako. Kila mmoja anajichagulia yeye mwenyewe kuwa na tabia mbaya, kajichagulia mwenyewe kuwa na tabia mbaya. Na ni urongo mtu kusema yule kazaliwa na tabia ile. Kiumbe peke yake ambaye amezaliwa hana tabia ni binadamu. Kiumbe, nisikilize vizuri, kiumbe peke yake ambaye kazaliwa hana tabia ni binadamu. Paka, tunajua paka, mnaita paka pia nyinyi hapa. Wako paka? Nenda nchi yoyote huwezi kuona paka wa Kenya tofauti na paka wa Tanzania. Paka ni yule yule, ukiwa atakula atakuja nyau nyau nyau, akiona panya wataenda mbio. Hakuna ati paka wa uzunguni wanaishi kizunguzungu hawana vita na panya. Ana tabia ile ya upaka, hata akatoka wapi tabia yake ya upaka haiachi. Nyoka kashazaliwa na tabia ya unyoka. Nyoka wa Kihindi ni yule ule, ukimpita atakudunga. Nyoka wa Kiafrika, nyoka wa ulimwenguni mzima tabia yao ni moja. Ng'ombe tabia yao ni ile ile ya king'ombe ng'ombe. Anaweza kuona gari ile ndo inakuja, yeye ndo akaamua sasa mimi nitaka kuvuka. Saa zote wewe umekaa hapo Uangalia huku, ukiangalia huku sasa ndio umeiona gari aja, ndio ni ng'ombe wa ulimwengu mzima. Akigandamwa na mdudu anafanya hivi. Hata kuna mmoja siku moja alimwambia mtu akiishi na hayawani sana anachukua tabia ya yule hayawani. Akasema, mbona mimi kazi yangu ufugaji ng'ombe, sina tabia ya ng'ombe. Nzi akaja hapa akafanya hivi. Akamwambia, kuona na wewe umechukua tabia ya ng'ombe, kama ulikuwa huna tabia ya ng'ombe ungefanya kwa mikono. Ng'ombe maana kutingisha kichwa hana mkono. Sasa wewe nzi amekuja ufanya kichwa hivi. Sasa ng'ombe wa ulimwengu mzima tabia yao ya king'ombe. Basi kisia kila mnyama. Huwezi atuseme sijui mbwa wa Kiarabu. Mbwa wa Kiarabu ni ule ule, ukilala na kuja sikioni, unajua huyo ni mbu, useme sijui huyu ni mdudu gani. Manake hapa tuko Arabuni, utasema huyo nani? Ni mbu. Ila binadamu hakuumbwa na tabia maalumu. Na kwa nini binadamu asiumbwe na tabia maalumu? Kwa sababu sisi tumetakiwa tuiige tabia, na huwezi kumuingiza mtu tabia kisha mwambia igiza nyingine, tayari ushaingiza. Ni kama mimi nikupe karatasi imeandikwa kisha nikwambia iandike, utaniona mimi mwalimu, mimi nina akili? Kama mimi nataka nikupe karatasi uandike, nikupe karatasi ambayo haijaandikwa. Sasa Mwenyezi Mungu katuumba sisi hatuna tabia, kisha akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, manake nyinyi igizeni hapa kwa mtume. Sasa ni mimi na wewe kukubali kuigiza au kukataa kuigiza. Lakini kusema mi bwana sijui na nini bwana, tabia yangu bwana, najaribu, hujaamua, hujataka. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukwambia igiza hichi na huwezi. Ikiwa tu wenye akili wakwambia idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka kusikilizwa omba liwezekanalo. Usiwaombe watu wafanye jambo haliwezekani katika akili kisha useme hawanisikilizi. Wanataka kusikiliza. Leo sasa wewe waambie, nyi watoto wangu hamunisikilizi, mimi nasema wakati wa kulala nataka muweke kichwa chini miguu juu mulale. Hakuna weza kulala hivyo. Sasa wewe utawaambia watoto hawakusikilizi, na haiwezekani kufanya kitendo kama hicho. Waambie kitu ambacho kwamba chakubalika kiakili na chawezekana kufanyika, uangalie watakusikiliza hawakusikilizi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuambia sisi tumuigize mtume, ila ni kuwa sisi twafanya nini? Tunao uweza wa kuweza kufanya nini? Kumuigiza. Sasa alaka yako wewe kwa ndugu zako, je, kwanza unakubali kwamba hawa ni ndugu zako na chaguo la kuchagua kuwa ni ndugu zako ni Mwenyezi Mungu? Manake katika kitu kibaya ni kukataa ndugu au wazazi. Najuta kuwa wewe mzazi wangu, kwani ule mzazi ni mjumbe akataka kuombea? Mjumbe akataka kaomba, mimi nitaka kuzaliwe mtoto awe ni mtoto wako wa kiume, awe fulani, awe wewe ndiye atakuwa babako. La, nani alopanga fulani awe babako? Nani? Hatumjui. Allah. Nani kapanga fulani awe kaka yako? Allah. Nani kapanga fulani awe dada yako? Sasa wewe useme mimi sitaki, mimi najuta kuwa ndugu na wewe. Manake kama kumwambia Mungu, we hujui umeniumbia kaka makosa. Haifai maneno kama haya. Maneno kama haya yaweza kufikisha katika ukafiri. Sasa vipi alaka yako utaweza na Mola wako kuweza kukubali kile alokuchagulia kiwe ni jamaa yako? Huyu kawa mama mkubwa, huyu kawa mama mdogo, huyu kawa shangazi, huyu kawa khalati, huyu kawa nyanya, huyu kawa bibi, huyu kawa mtoto, kawa mjukuu. Ni Mola alokupangia. Sasa vipi alaka yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Vipi alaka na jirani yako? Yaani vipi alaka yako na Mola wako kwa kupitia jirani yako? Mwenyezi Mungu ametuambia waljari dhil qurba, na jirani aliyokuwa kwa ukaribu lazima uchunge. Vipi sasa wewe alaka waishi vipi na majirani? Kuna watu yeye hajui jirani yake wala jirani hamjui yeye. Si sawa, si vizuri, si haki. Katika haki za Uislamu ni aljaru wa haqu bisahbihi, jirani ndio haki ya kusuhubiana na wewe. Kinusema mimi sina jirani mimi, basi wewe huna imani wewe.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhi jarahu, anayemwamini Mungu na anayekubali siku ya mwisho asijaribu kumkasirisha jirani. Maanake jaribu kila siku we na jirani yako muwe sawa sawa. Alaka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu ndio msingi wa kimaisha. Ukijua kuwa kuifanya hii fungamano lako na Mola wako, ndio ujue umeweka msingi wa maisha, mfumo wa maisha yatakiwao baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nayo ni kama tulivyoambiwa, hiya shi'ar alladhi bainaka wa baina Allah, nayo ni attaqwa, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa ni nini makusudi wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, akasema al-khawfu min al-jalil, kumuogopa huyo Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo kwamba yeye ametuogopesha tuliogope, kila jambo ambalo yeye ametupendekeza tulipende. La kwanza. Wal amalu bitanzil, na kufanya kila ulifanyalo kwa mujibu wa Qur'ani ilivyokuja. Qur'ani imekuja ikatuelezea tufanye vipi, tuishi vipi. Haiwezekani wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu na matendo yako ni kinyume na Qur'ani. Kwanza lazima tuithamini Qur'ani. Leo masikitiko, wengi hatuijui Qur'ani mpaka Ramadhani. Siku moja mtoto mdogo alimuona nyanyake, mnaita nyanya alokuzalia baba au alokuzalia mama, mnamuita nyanya? Bibi. Sisi bibi ni mke au bibi pia, sisi zingine husema bibi. Alimuona bibi akichukua hela akiziweka katikati ya nini? Msaafu. Akamwambia bibi, mbona wewe wapenda kuweka hela kwenye msaafu? Asema mkiweka hapa hakuna atakayekuziona, kwa sababu hakuna anayeshika msaafu mpaka Ramadhani. Sasa hapa nimezificha sehemu nzuri, sababu watu wote hapa nyumbani hakuna shikao msaafu. Kwa hiyo mimi nikiziweka hapa zimeaminika. Angalia, pengine mimi na wewe pia hali yetu ni hiyo. Tujiulize sisi, mimi na wewe na Qur'ani. Lakini mimi sijui kusoma msahafu. Basi hujui kusikiliza msahafu? Hujui kusikiliza Qur'ani? Huna nafasi hata dakika 5. Una nafasi ya kusikiliza habari. Mwisho una nafasi ya kusikiliza mpira hata kwenye redio. Salala. Huna nafasi ya kusikiliza Qur'ani. Vipi sisi na Qur'ani? Na Mtume kitambo alisema, waqala rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, wameikimbia hii Qur'ani, kuikimbia, kuigura Qur'ani, kuihama Qur'ani kwa kuisoma, kuihama Qur'ani kwa kuisikiliza. Siku hizi ukiisikia nyumba inasoma Qur'ani, jua kuwa wamepata matatizo ya jini kidogo. Kuna kijini kimewatetemesha tetemesha, ndio hapo shekhe, sura gani nzuri za kuondosha jini? Si sura gani nzuri za kusikiliza kwamba maneno ya Mungu? Kwanza niwape, hakuna sura mbaya. Maana yake ukisema sura gani nzuri, maana yake nyingine si nzuri. Hakuna. Wajua, usichukue Qur'ani maana yake, chukua Qur'ani maneno yake, kwamba haya maneno ya nani? Allah. Saa ingine mtu utamsikia kumwambia bwana, nina matatizo, nipe na mimi aya nisome, mwambia soma tabbat yada abi lahab. Sasa wewe usiangalie maana ile tabbat yada, wewe angalia tabbat yada, haya maneno haya yatoka kwa nani? Allah. Ya Rabbi, mimi nakuomba kwa haya maneno ya tabbat yada nikidhie haja yangu, uangalie. Lakini wewe umechukua tabbat yada maana yake ni kumtaja Abu Lahab. Abu Lahabi huyu siye tena lile neno la Abu Lahabi kwa maana ya yule Abu Lahabi. Abu Lahabi huyu ni maana yake kwamba Mungu kalitaja hili neno, mimi naliheshimu hili neno, simuheshimu Abu Lahabi, naheshimu hili neno la Abu Lahabi kwa latokamana na nani? Lao wewe ukasoma tabbat yada ukaruka ile Abu Lahab, utapata madhambi. Sema mimi sitaki kumtaja huyu bwana mbaya. Au Ibilisi katika Qur'ani katajwa kama Ibilisi, illa Ibilisa aba wastakbara. Akasema mimi sitaki kutaja Ibilisi, korofi sana huyu. La, wewe hutaji Ibilisi kwamba ni mapenzi, wataja Ibilisi kwamba Mungu kalitaja hili neno na mimi nathamini utajo wa Mungu katika hili neno. Sasa wal amalu bitanzil, jambo la pili baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kufanya matendo yetu kwa mujibu wa Qur'an. Jambo la tatu, wal istidad liyaumi rahil, kujiandalia siku ya kuondoka, siku ya Kiyama.
Je, tuna maandalizi gani? Tumejiandalia nini kesho? Je, lau hivi sasa ikawa ndio mwisho wangu, nitakutana vipi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nikifika kwa Mungu na anayefurahia, nina amali ambazo kwamba najua hizi mimi nikifika kwa Mungu mambo mazuri. Kwa nini tusijiandalie? Kwa nini tuisahau siku ya kesho? Au hatuna hakika tutakwenda? Au hatuna hakika kwamba kweli kesho watu watalipwa? Yauma tujza kullu nafsin ma amilat, siku ambayo atalipwa kila nafsi ile iliyofanya. Nafsi yako ilifanya matendo gani, lazima italipwa. Kwa hiyo muamala wetu, alaka yetu baina ya Mola ni kumwogopa, kitu cha kwanza, kisha kufanya kila matendo yetu kwa mujibu wa Qur'ani, kisha tujiandalie na siku ya kukutana na yeye. Alaka ya pili ni alaka bainaka wa baina nafsika, baina yako wewe na nafsi yako, fungamano lako wewe na nafsi yako. Wewe waishi kama nani? Wewe wafanya kama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelezea hii alaka, akatuambiaje? Kullu ibn adama khata. Alaka yako wewe na nafsi yako, ishi kwamba binadamu yoyote anaweza kukosea. Sio kullu ibn adama khata, kila mwanadamu lazima akosea. Lakini kila binadamu anaweza kukosea. Hii itakupa maana anapokosea mwenzako, jua kwamba kila mwanadamu anaweza, lakini isiishi kwamba kila mwanadamu lazima. Si lazima mwanadamu akosee, si lazima, waweza usikosee. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea siku ya Kiyama watu wakifufuliwa, kuna watu watafufuliwa chini ya mlango wa pepo. Yule malaika, Mungu atujalie tuwe katika hao. Yule malaika atawaambia, he, nyinyi mbona mko hapa? Wataka twende wapi? Watu hesabiwa huko. Sema ahesabiwao sikafanya kosa? Kuna mtu atahesabiwa na wewe huna kosa? Sisi tumeingia duniani hatuna makosa, tumetoka hatuna makosa, tuhesabiwe nini sasa? Tukaambiwa tuje huko, akaambiwa ni sawa sawa, hayo mlionena ni sawa, lakini rudini huko muje na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muona kuna maana, kuna watu wanaishi na hawana makosa, lakini Mtume akatwambia kwamba binadamu anaweza kukosea, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wale wakoseao ni wale wakikosea wanataka msamaha. Sasa alaka yako na nafsi yako saa zote wewe uishi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la astaghfirullaha kulla yawmin mi'at marra, mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kila siku mara 100. Na Mtume hafanyi kosa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kama anatuonesha sisi, jamanini, msisahau kujiombea msamaha. Alaka yako wewe na nafsi yako saa zote usisahau kujiombea msamaha. Nachukua kaida, ukiwa huwezi humuombi msamaha Mola wako, huwezi kumuomba msamaha mja mwenzako. Lakini wale wanaopenda kuomba msamaha sana, ndipo pale haoni ugumu, wala haoni ni udhaifu, wala haoni ni udhalilifu, wala haoni ni unyonge. Anapokosea akakwambia, kaka samani, mdogo wangu nisamehe. Kwa sababu gani? Saa zote yeye kule kuomba msamaha anaona ni utamu, kule kuomba msamaha ni ushujaa. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Si yoyote aweza kuwa na sifa ya kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni sifa kubwa sana, kuomba msamaha. Sasa ikiwa wewe hujazoea kuomba msamaha kwa Mola wako, hutoweza kuomba msamaha kwa wenzako. Kwa hiyo alaka, fungamano baina yako wewe na nafsi yako, jizoezeshe saa zote kumuomba Mola wako nini? Msamaha. Na usiseme mimi sikumbuki kukosea. La, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwasifu watu akasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Kuna watu wanapenda kujisafisha, kujisafisha kwa uchafu, kujisafisha na madhambi. Kule kuwa wewe waomba msamaha, wapenda kujisafisha, ni mimi naomba msamaha kuwa Mungu apenda wenye kuomba nini? Basi wewe hutaki, sema huna makosa, lakini hutaki kuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apenda waja wenye kuomba msamaha. Kwa hiyo wewe alaka yako na nafsi yako saa zote kithirisha kumuomba Mola wako msamaha. Usione ugumu, usione uzito, usilale kabla hujamuomba Mola wako msamaha. Usilale kabla hujamwambia ya Rabbi, ikiwa kuna mtu yoyote nimemkosea na mimi sijui kama nimemkosea, na kuomba basi mridhishe ili asije akanidai siku ya Kiyama kwa kuwa mimi nilimkosea sikumuomba msamaha. Na safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba hivi, akaambia kuna mtu wa peponi ataingia hivi sasa hapa hapa, kuna mtu atapepo. Kaingia jamaa, watu wakimtazama, hatoi wadhi, hatoi darasa. Siku ya kwanza akaonekana. Siku ya pili Mtume akawaambia tena sallallahu alaihi wasallam, leo kuna mtu anakuja, huyu mtu wa peponi. Kaingia tena jamaa yule yule. Siku ya tatu sahaba mmoja akasema, mbona huyu jamaa tumuona jamaa wa kawaida tu. Sisi wengine tunajuana hapa msikitini tunamuona mtu jamaa wa kawaida tu. Hapa hata muadhini akichelewa hajui hata kuadhini yeye. Tunamuona tu mtu wa kawaida tu anakuja msikitini kuswali anaenda zake. Lakini mbona kaambiwa huyu ataingia peponi kwa muda wa siku ngapi? Huyu ana maamali gani anayafanya? Ana miji sadaka ya siri au usiku anasoma Qur'ani kwenye swala kusimama kwa mguu mmoja tu? Au bwana mmoja akamuomba, bwana mimi naomba niwe mgeni wako siku tatu. Akamwambia sawa. Yule bwana usiku anamchungulia yule jamaa, anamuona jamaa akitoka msikitini akija nyumbani ana swali raka mbili akalala mpaka karibu alfajiri, anainuka akatawadha akatoka msikitini. Huyo hana kusoma Qur'ani usiku wala hana kuswali usiku sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule bwana akamfuata. Akamwambia, bwana sikiliza, mimi nilikuwa sina haja yoyote, lakini nilikuwa nataka kuangalia una matendo gani ya siri unayafanya mpaka wewe Mtume akubashirie pepo sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku tatu. Akamwambia ni kweli, mimi sina amali nyingine, lakini mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza, silali mpaka nimwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kila alonikosea nimemsamehe. Mimi sina uwezo wa kutoa sadaka, sadaka yangu nimemsamehe kila alonikosea. Jambo la pili, ya Rabbi, na mimi nimemkosea mtu, ya Rabbi, naomba umridhishe asije akanidai siku ya Kiyama. Akamwambia kwa hilo umetushinda. Shida baba kusamehe, wewe unajisamehea tu kila siku. Wewe usiku ndo unakaa unafikiria, shenzi yule alivyonifanya, pumbavu wahidile, ningekuwa na uwezo mimi ningempiga bunduki yule. Mwenzako hapandi kitanda mwanzo mpaka asamehe watu wote. Angalia, kaingia pepo, kabashiriwa pepo siku tatu. Si kwa ajili ya jihadi, ni kwa ajili ya msamaha. Tumalizie, naona wakati umeenda. Alaka ya tatu ni alaka yako wewe na wenzako, fungamano letu. Na hili Mtume alituambiaje katika ile hadithi? Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, kaa na wenzako kwa uzuri, alaka yako, kaa na wenzako. Kuna watu wasema, lakini shekhe bwana, yule jamaa yule bwana, mimi nimeshindwa. Wajua, si lazima mtu awe mzuri kwako wewe, lakini jitahidi wewe uwe mzuri. Na Waswahili wana msemo wanasema, tenda wema wende zako. Yani wewe mfanyie mtu, si lazima yeye akufanyie wema. Tatizo sisi, mimi huyu hata hanitambui, mimi huyu hata nijali. Wewe wafanya kwa ajili yake, wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani, aliwasifu waja akasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ehe, kwa nini unawalisha? Unataka urafiki? Unataka ujamaa? Unataka msaada? Innama nut'imukum bas la nuridu minkum jazaan Sitaki hata santa. Unajua maana yake la nuridu minkum jazaan wala shukura, sitaki hata santa. Hata ukimpa santa, haya santa ya nini bwana? Nafanya hilo jukumu langu. Hataki hata santa, lakini mwingine salala hata santa hakunipa. Yule binadamu yule hata santa hakupi. Ukiwa wewe itarajia santa kwa watu, unakosa santa kwa Mola. We fanya wende zako, ngoja santa kwa Mola. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Sasa mwafanya kwa ajili ya nini? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamtarira. Bas si tufanyalo tuogopa siku hiyo tu, ili iwe ni sababu ya kutuepusha hiyo siku ya watu kuwa na hasira, watu kuwa na uoga. Angalia natija, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Mungu asema hapa hapa, ukifanya kwa ajili ya siku hiyo hapa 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 Mungu akupa jibu. Na basi kuanzia leo nakwambia hutopata lile unaloliogopa, halitokufikia. Sasa alaka ya tatu baina yako wewe na wenzako, vipi utaishi nao kwa uzuri? Vipi utaishi kwa tabia nzuri? Hakuna kitu kinachofanya watu waingie peponi sana. Aktharu ma yudkhilu nas aljanna taqwallah wa husnul khuluq. Kitu kinachoingiza watu sana peponi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri, tabia nzuri ni kitu muhimu sana sana. Na tabia nzuri ni nini? Ni kutomuudhi mwenzako na kustahimilia maudhi ya wenzako. Vumilia. Lakini wewe salala, mtu akikugusa, bosi, usinichokoze, usinitafute. Ha, sasa wewe utakuwa lini na tabia nzuri? Wewe utakuwa lini na tabia nzuri? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Mwenyezi Mungu, aliambiaje? Fabima rahmatin minallahi linta lahu, ni kwa rehema Mwenyezi Mungu na umekuwa laini wewe. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik. Ukiona mtu watu hawampendi, jua ana tabia ya ugumu, hakubali kuambiwa, hakubali kusemeshwa. Yaani kuna watu mtu akisha kusema tu hanijui mimi, ananisema sema tu, ana wivu na sasa wewe mitume imesemwa, wewe hutaki usemwe? Imam Shafi anasema qalu fillahi thalithu thalatha, walisema Mungu wako watatu. Waliwaambia lini Mungu si tuko watatu? Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui na Mungu Roho. Ha, Mungu amemsema. Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, wakamsema mtume mchawi, msema mtume mkichaa. Baada ya hadhaini, asema Imam Shafi, baada ya watu wawili watarajiwe wewe usalimike na maneno ya watu. Mungu akamwambia ya Rabbi, manake wajua Nabii Allah Musa, watu wakati wake walikuwa wakioga kwenye mto uchi, yeye kama mtume akawa aona haya, haendi kuoga na wenzake mpaka kikiwa hakuna mtu. Jamaa akasema yule Musa mwajua bana kuwa haogi na sisi, anajishipa dude la kisawasawa, hataki sisi tumuone. Ah, jamani, nyinyi mmeniona lini namshipa mimi? Akamuudhi, akamwambia Mungu, Mungu, hawa watu wako wamenichokesha mimi bwana, hebu wafunge midomo. Mungu akamwambia kama ningekuwa mimi nafunga watu midomo, ningewafunga si niseme mimi? Mimi wamenisema nina kadhaa nina kadhaa. Sasa wewe kama wataka watu wasikuseme, nitauchukua tu huu utume. Si wanakusema kwa ajili ya wewe ni mtume, basi nitakupokonya utume. Na wenyewe nyi wa Tanzania mna msemo mzuri, wasemaje? Kusemwa dili.